Uli ulikuwa uishi wewe? Kwa nini binadamu hawana jema? Na naye nitagi sasa hivi mimi simblock na kujibu mpaka uzimie. Yaani wewe kama umejijua kabisa umenitagi, subiri jibu lako unikujibu mpaka ufe. Maana tunaomba kalia kimya, mnatuona sisi wakorofi. Na tukijibu mnasema oh, nyewe ni kioo cha jamii, unajua status yako kubwa. Status unijibu ovyo ovyo tu. Unajua ninavyoteseka na baridi kwenye mikoa ya watu au vumbi. Naacha watoto wangu na mtoto mdogo wa miaka 2. Nazunguka kwenye barabara alafu unakutana na mtu anakwambiaje uma tapeli. Stupid. Tena na hasira. Hey. Na hasira vibaya mno, naomba msijaribu. Na niwakumbushe tu kwamba mimi nimehamia kwangu 2014 nyumbani kwangu mwenyewe. Tena mkitaka muamini, utafute na waandishi wa habari hawa, waandishi wa habari walishakujaga mpaka kwangu. Namsaidia Jackson kule, walikuja mpaka nyumbani kwangu mwenyewe, japo kuwa sio nyumba kubwa, ni hivyo chumba na sebule na nini na nini, lakini ni kwangu mwenyewe, nilihamia naishi. Hiyo nyumba kubwa mnasema nimejenga, mmenipa, mlinichangia matofali ya kujenga hilo ligorofa mnalosema nimejenga. Na miliki magari na miliki tangu 2014 kwa kujidunduliza mwenyewe kwa maisha yangu ya kulimalima. Wanaonijua wananifuatilia tangu zamani wanajua. Alafu isitoshe mimi siko peke yangu, tuheshimiane, tusipeane kero. Mimi bwana, mtanipa kero mimi nitaacha. Nikiacha nabeba wagonjwa wote wako hospitali narudisha mikoani huko, kwani napata nini? Narudisha kwenye mikoa yao, naambia jamani, msaada wangu umefika mwisho, naombeni niwarudishe. Narudisha wote. Akinipigia simu, jamani, msaada wangu ulifikia mwisho pale, ndo mwisho, nawarudisha. Kwa nini mnatupa karaha? Kwa nini mnatupa mizigo ya dhambi? Hebu tuacheni bwana. Saa ingine mnaboa. Alafu mnaenda kwenye vipeji vya watu kwa mnasema ni wakorofi wanajua kujilalamisha. Tunajilalamisha, tunaambia ukweli. Tukiwa wapole mnasema tunajilalamisha. Sasa ngoja mimi niwachane. Mimi sina ziki. Sinisumbue sumbue hapa. Nanipa kero tu hapa saizi. Tagi kibao. Wanakula hela, wana magorofa. Magorofa wapi? Hebu Lulu au Kerma Story ushafika kwangu. Keri, hebu njoo sema hapa mimi na gorofa nyumbani kwangu. Au alofika tu aseme mimi na gorofa. Mtu ndo kwanza vimaisha vyenyewe nimevianza miaka hiyo. Najitesa, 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 nasema ngoja nipate muda basi. Mungu kanipa viungo vyote. Kila kitu. Ngoja na mimi nijiguse kusaidia wengine. Unakuwa na peji kila siku ni kupigia tu umbea, kupigia umbea, kupigia umbea. Wakati hiyo peji inaweza ikafanya mtu akasaidika na akapona akatoka kwenye maisha fulani kwenda mengine. Mtu unaamua kubadilika, ngoja nijitoe nifanye hivi. Unakutana na mtu anakwambiaje? Matapeli. Na wewe sijui Gertrude usinitafute. Naomba uniache. Saizi hapa na hasira napandisha voko tu hapa. Nikiwa na hasira voko zinapanda tu, hata sielewi zinatokea wapi. Msinijaribu. Dr. Ishu, asante sana. Dalulu nimekuelewa. Kiutine nimekuelewa, nimewaelewa sana. Ila wanatia hasira bana. Alafu kwa mfano saizi mimi nipo zangu Dodoma huku, nimekuja kumtizama mgonjwa. Nimeacha mambo yangu, nimejivuruga huko, nimekuja zangu Dodoma, nimemwangalia mgonjwa. Unafunga safari kwa mafuta yako mwenyewe, gharama zako mwenyewe, muda wako mwenyewe, unasema ngoja niende nimwangaikie huyu apate hata afueni maisha yake na yeye apate furaha. Unakuja hapa saa hizi nipo mkoani, ukutana na comment la mtu anasemaje? Ah, Wachaga wote matapeli. Alafu amemention kabisa pale Flora Nitete, Lulu Nation, Malisa, katibu wa jamii. Tapeli mwenyewe. Nimekumezea mate ili nikujibu tu kwa uwepesi, maana nikujibu kwa makubwa unaweza ukafa. Na nikukumbushe tu usinijaribu. Mimi nikiamua kurudia kuwa katibu wa ambaye nikuchambe na kuchamba mpaka na kuvua nguo japokuwa umezivaa. Don't try me.
Wewe. Kwa nini binadamu hawana jema? Na anayenitagi sasa hivi mimi simblock na kujibu mpaka uzimie. Yaani wewe kama umejijua kabisa umenitagi, subiri jibu lako unikujibu mpaka ufe. Maana tunaomba kalia kimya, mnatuona sisi wakorofi. Na tukijibu mnasema oh, nyewe ni kioo cha jamii, unajua status yako kubwa. Status unijibu ovyo ovyo tu. Unajua ninavyoteseka na baridi kwenye mikoa ya watu au vumbi. Naacha watoto wangu na mtoto mdogo wa miaka 2. Nazunguka kwenye barabara alafu unakutana na mtu anakwambiaje matapeli. Stupid. Tena na hasira. Hey. Na hasira vibaya mno, naomba msijaribu. Na niwakumbushe tu kwamba mimi nimehamia kwangu 2014 nyumbani kwangu mwenyewe. Tena mkitaka muamini, utafute na waandishi wa habari hawa, waandishi wa habari watu walishakujaga mpaka kwangu. Namsaidia Jackson kule, walikuja mpaka nyumbani kwangu mwenyewe. Japo kuwa sio nyumba kubwa, ni hivyo chumba na sebule na nini na nini, lakini ni kwangu mwenyewe nilihamia naishi. Hiyo nyumba kubwa mnasema nimejenga, mmenipa. Mlinichangia matofali ya kujenga hilo ligorofa mnalosema nimejenga. Na miliki magari. Magari na miliki tangu 2014 kwa kujidunduliza mwenyewe kwa maisha yangu. Ya kulimalima, wanaonijua wananifuatilia tangu zamani wanajua. Alafu isitoshe mimi siko peke yangu, tuheshimiane. Tusipeane kero. Mimi bwana, mtanipa kero mimi nitaacha. Nikiacha nabeba wagonjwa wote wa hospitali narudisha mikoani huko. Kwani napata nini? Narudisha kwenye mikoa yao, naambia jamani, msaada wangu umefika mwisho, naombeni niwarudishe. Narudisha wote. Akinipigia simu, jamani, msaada wangu ulifikia mwisho pale ndo mwisho, nawarudisha. Kwa nini mnatupa karaha? Kwa nini mnatupa mizigo ya dhambi? Hebu tuacheni bwana. Saa nyingine mnaboa. Alafu mnaenda kwenye vipeji vya watu kwa mnasema ni wakorofi wanajua kujilalamisha. Tunajilalamisha, tunaambia ukweli. Tukiwa wapole mnasema tunajilalamisha. Sasa ngoja mimi niwachane. Mimi sina ziki. Sinisumbue sumbue hapa. Nanipa kero tu hapa saizi. Tagi kibao. Wanakula hela, wana magorofa. Magorofa wapi? Hebu Lulu au Kerma Story ushafika kwangu. Keri, hebu njoo sema hapa mimi na gorofa nyumbani kwangu. Au alofika tu aseme mimi na gorofa. Mtu ndo kwanza vimaisha vyenyewe nimevianza miaka hiyo. Najitesa, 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 nasema ngoja nipate muda basi. Mungu kanipa viungo vyote. Kila kitu. Ngoja na mimi nijiguse kusaidia wengine. Unakuwa na peji kila siku ni kupigia tu umbea, kupigia umbea, kupigia umbea. Wakati hiyo peji inaweza ikafanya mtu akasaidika na akapona akatoka kwenye maisha fulani kwenda mengine. Mtu unaamua kubadilika, ngoja nijitoe nifanye hivi. Unakutana na mtu anakuambiaje? Matapeli. Na wewe sijui Gertrude usinitafute. Naomba uniache. Saizi hapa na hasira napandisha voko tu hapa. Nikiwa na hasira voko zinapanda tu, hata sielewi zinatokea wapi. Msinijaribu. Dr. Ishu, asante sana. Dalulu nimekuelewa. Kiutine nimekuelewa, nimewaelewa sana. Ila wanatia hasira bana. Alafu kwa mfano saizi mimi niko zangu Dodoma huku. Nimekuja kumtizama mgonjwa. Nimeacha mambo yangu, nimejivuruga huko, nimekuja zangu Dodoma, nimemwangalia mgonjwa. Unafunga safari kwa mafuta yako mwenyewe, gharama zako mwenyewe, muda wako mwenyewe, unasema ngoja niende nimwangaikie huyu apate hata afueni maisha yake na yeye apate furaha. Unakuja hapa saa hizi nipo mkoani, ukutana na comment la mtu anasemaje? Ah, Wachaga wote matapeli. Alafu amemention kabisa pale Flora Nitete, Lulu Nation, Malisa, katibu wa jamii. Tapeli mwenyewe. Nimekumezea mate ili nikujibu tu kwa uwepesi, maana nikujibu kwa makubwa unaweza ukafa. Na nikukumbushe tu usinijaribu. Mimi nikiamua kurudia kuwa katibu wa ambaye nikuchambe na kuchamba